Rais Dr. John Magufuli amefanya mabadiliko uteuzi na kuwahamisha vituo viongozi mbalimbali wakiwemo makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wa wizara, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa na wakuu wa wilaya. Katika uteuzi huo wamo waliopandishwa vyeo kutoka ukuu wa wilaya na kuwa wakuu wa mikoa, huku wakiteuliwa wakuu wa wilaya wapya wakiwemo waliohamia Chama cha Mapinduzi CCM kutoka vyama vingine vya upinzani. Taarifa ya Florian Kaijage inaeleza zaidi.
Ni uteuzi uliogusa maeneo tofauti ya kiutawala. Katika ngazi ya wizara wameteuliwa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu kadhaa. Baadhi yao ni Profesa Joseph Buchweishaija ambaye amepandishwa cheo kutoka naibu katibu mkuu wa viwanda, biashara na uwekezaji kuchukua nafasi ya Profesa Elisante Ole Gabriel anayehamia Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Aliyekuwa mhariri mtendaji wa magazeti ya serikali Dr. Jim Yonazi ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, akihusika na mawasiliano. Rais Magufuli anaelezea uteuzi wake.
Bwana Daniel Godfrey Chongolo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Longido nimemhamishia wilaya ya Kinondoni. Bibi Sara Msafiri Ali aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hanang nimemhamishia wilaya ya Kigamboni, anachukua nafasi ya Bwana Hashim Shaibu Mgandila ambaye nimempangia wilaya nyingine. Bwana Saidi Mkumba anakuwa mkuu wa wilaya ya Bukombe, anachukua nafasi ya Josephat Paulo Maganga ambaye amehamishiwa wilaya nyingine.
Rais Magufuli pia amemteua aliyewahi kuwa mbunge wa Kigoma Kusini kwa tiketi ya NCCR Mageuzi David Kafulila kuwa katibu tawala wa mkoa wa Songwe. Kwa upande wa wakuu wa wilaya, baadhi ya majina yaliyochomoza na kuleta mjadala hususan katika mitandao ya kijamii ni ya mwanamitindo Jokate Mwegelo anayekuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, mbunge wa zamani wa upinzani Moses Machali anayekwenda Nanyumbu, mwenyekiti wa zamani wa baraza la vijana la CHADEMA Patrobas Katambi anayekwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma, mwanahabari Jerry Muro aliyeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru na Daniel Chongolo anayehamia Kinondoni Dar es Salaam kutoka Longido Arusha. Florian Kaijage, Azam News.